Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business.
True that.
Ndani ya 5Selekt. Finally, design kama Msodoki ameamua kutujoin saa hii.
Yeah.
Yeah.
Kibongo zaidi yani kwa kuchelewa.
Ameamua kutujoin saa hii. Mambo vipi?
Da, Mungu atia heri kwa kweli.
Mishe zinaenda?
Kabisa, Mungu anasaidia.
Harakati.
Mungu anasaidia.
Happy New Year.
Okay, true that, true that.
Same to nyie.
Mwaka umeanzaje mzee?
Mwaka umeanza vizuri ndo kama mnavyoona.
Yeah.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wengi ambao walitamani pia kuungana na sisi katika mwaka huu, lakini tuliwaacha mwaka jana. RP wakina Pancho wakina nani.
Sure.
So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mpaka sasa hizi tupo.
Mimi sikujua hii ngoma ilikuwa ina part 2.
Mimi mwenyewe sijawahi kufikiria hilo swala.
Why? Imekuwaje tukaamua iwe na part 2?
Hii huwa ni series kwanza. Nyimbo ya series au sio bwana? Sinaga Swaga ilitokaga ya kwanza, ikatoka ya pili na pia ya tatu. Huwa naitoaga kila mwaka, lazima niitoe mara moja, inakuwepo. So hata mwaka huu pia mtegemee. So kwa mwaka jana japokuwa ilikuwa mshike mshike kidogo, lakini mwishoni ndo tulipata nafasi ya kuweza kuachia na watu waliweza kuiona. Lakini huwa ni series, huwa ina mwendelezo pia, hata ya 4 na ya 5 wataisikia.
It seems like fans bado wana ile mentality kwamba kila Msodoki akitoa nyimbo lazima kuna mtu anakuwa amemuhusisha kwenye ile nyimbo, either kama ni povu au kama ni kumchana au kama ni kuongea tu kuhusiana na kujibu kile ambacho kishaongeleka. Vipi kuhusiana na hii hapa?
Hii general imezungumzia vitu vingi, imezungumzia sana sana katika upande wa maisha na mziki pia kwa ujumla, lakini especially ni mimi kwa sababu, na ndio maana hata matukio yangu yamekuwa mengi mule yakionekana.
Yeah, kwamba ni maisha yako, yani story.
Yeah, so inakuwaga hivyo sometime kwa sababu hii huwa ni nyimbo ambayo inatoka kila mwaka. So naangalia matukio ambayo yanakuwepo kwa time hiyo au nini, naorodhesha nafanya. So kuna watu wengine labda inakuwaga inawahusu kwa sababu matukio yao time hiyo yanakuwa yapo around, labda kwa hiyo yamebahatika kupata nafasi pia kuzungumziwa kwenye wimbo ndo yanatoka.
Kwa hiyo hizi umeshaziandaa hizi series ama inafika muda unarudi studio unaziandika hii series nyingine ama inakuwaje?
Lakini zinakuwaga hazipo tayari.
Hazipo tayari.
Hazipo tayari. Kwa hiyo huwa nazitoa tu kufuatana na muda husika unavyokuwa.
Okay.
So
Okay. Msodoki has a brand new song.
Yes, 2019.
Umemshirikisha Bella.
Dela.
Dela.
Dela, I mean, sorry, Dela.
Yeah.
Hii ni ngoma ya tunafungua nayo mwaka.
Ni ngoma ya mwaka jana pia. Ya mwaka jana but ni mwishoni.
Mwishoni.
Yeah.
Okay.
Kuna package kubwa sana ambayo nimewaandalia mwaka huu, na ndio maana hata kipindi natoa huo wimbo kutokana na ukubwa wake na ni collaboration na mwaka ulikuwa umeisha, watu wengi wakawa wananiambia Young Killer, kwa nini isingekuwa ni mwakani, tungesubiri kaisha hata hiyo wiki
Yeah.
Ipite tu.
kaisha. Lakini nataka kuambia tu kwamba na vitu vingi sana vya kufanya kwenye huu mwaka. Na ndo kwanza tumeuanza, so hii ni joint ya mwaka jana lakini imeingia mpaka mwaka huu.
Alright, true that, true that.
Na katika mimi bado narudi kwenye ile series.
Yeah.
Ni sehemu gani katika maisha yako ulifika Msodoki you will never forget kwenye masuala yako ya muziki?
Sehemu ambayo
Ulipitia katika maisha yako ya muziki ukasema sitaka nisahau. Maana kuna memory ambayo nikiangalia kwenye video yako I'm like, oh, kweli like Msodoki ametoka mbali, lakini I'm sure kuna moja ambayo imekugusa ukasema da, hii point ya maisha yangu sitaka nisahau.
ni nyingi sana sana zinakuwa ni katika private sana. Yaani vitu vingi ambavyo vimenigusa sana huwa siviweki sana katika kwa jamii kama hivyo, lakini huwa nazungumzia tu vile vitu ambavyo vinakuwa around around ambao pia hata mwingine nahisi vinaweza vikamtokea. So unajua kila mtu amecholewa style ya maisha yake.
Sure.
So kuna vile vitu ambavyo unaonaga hivi ni personal sana vimenichoma, huwa sivizungumzi.
Okay.
So hizi iko kiburudani, kiuandishi tu na watu wanaenjoy, lakini tabu inakuwaga pale pale.
True that. Any time ya kuweza kuintroduce ili watu waweze kuicheki pia right now.
Yay.
Yeah, ambao ni na Dela, eh?
Yes. Dela, yes.
Yeah.
Yeah, au sio bana? Young Killer featuring Dela, au sio? Hii ni collaboration ya Tanzania na Kenya. Kwa mwaka jana, kwa watu wanaokumbuka, tulianza na Khaligraph
Yeah.
Aha.
na pia tumemaliza na Dela, so ni around Kenya. So Kenya na Tanzania once again, Msodoki and Dela wa kipekee. Enjoy.
Raha ni nyingi, mgambo akiruka kukanyagana, zile kukimbizana chumbani takuwa haina maana nisipopambana na mitihani.
I remember when we started talking. I love the way we were always joking. How one day we were gonna be something. Don't stop loving,
Baby.
Chapa kazi baby hauchoki. Every morning it's a morning. Smooth operator kind of loving. Don't stop loving me, loving me.
I like that.
When ni wangu we, wangu wa kipekee. When ni wangu we, wangu.
Umeiona hiyo hapo wa kipekee, right? Hii ngoma ume aim nini sasa? Ni kipi umekilenga bro?
Twende zetu Zanzibari, pige urojo na wali, tunywe na tulewe, tuketi kando ya bahari, waandishi waipate habari, wendo muwani
Hii kwanza ni kwa special kwa wale wote ambao wanapendana duniani kote.
Yay.
umenijali na kufanya siwe na bari na
Tena especially kuelekea msimu huu wa Valentine Day, unajua unaweza ukamdedicatea hata bebe wako na vitu kama hivyo akaenjoy. So hicho ndo nilichokilenga kwa wale watu wenye mapenzi ya dhati kwa time hii ambayo tupo.
Mbona umeendeleza trend ya kuwa na mabebezi weupe tu kwenye video zako?
Okay.
Melanin wako wapi sasa?
Ndo udhaifu wangu, msukumamie bwana. Ukiweka mtoto mweusi, mimi mwenyewe mweusi, sasa tutakuwa ile tatizo.
Haiwezekani.
True that.
Yaani Msodoki, oh gosh.
Oya, ni time ya jikaze right now, you know what I mean? Yale maswali yetu matatu ambayo yanajibiwa na yes au no tu ili tuweze kuona je, ni wapi imeangukia.
Yeah.
Easy like that.
True that.
Msodoki, ni kweli unaamini kwamba unanijibu kwa yes au no, sawa?
Yeah.
Ni kweli unaamini kwamba wasanii wanaotokea kaskazini, yani Arusha, ndio wanaopendelewa sana kwenye industry?
Hapo no comment mwanangu.
Na yani ni yes au no?
Hiyo ni yes au no? No.
No. Okay, fine. Ulishai kudate na mdada anaitwa Mrs. Superstar. Je, una miss? Yani yes au no?
No.
No, au miss. Okay.
Sema hiyo gap ya no lakini
Uliondoka Wanene kwa sababu uingizi kipato au kwa sababu tu uliona hapafai? Ni yes au no?
Sasa hapo no kwenye nini na yes?
Kwenye kipato tuanze. Uliondoka Wanene kwa sababu ulikuwa uingizi kipato?
No, no, no.
No.
Yeah.
Okay, uliondoka kwa sababu hapafai?
Pia katika hiyo kwenye
Ni yes au no? Ni yes au no?
no pia.
No. Okay, inawezekana pakawa panafaa fresh.
Ah, oh my god.
Oh, shimedondoka hivyo hapo.
Nakumbuka Biz alivyosema jana eh? Eh, Biz alijigamba sana Biz jana jamani. Bado unawasiliana na Chin Biz? Are you guys still friends?
Chinbiz hapana, Chinbiz hapana.
Amwasiliani.
Ila huwa tunakutana sometimes sehemu tofauti tofauti, lakini hatujawahi kuwasiliana kwa simu.
Ushikaji umekufa baada ya kuondoka au?
Chinbiz by the way ni mshikaji wangu kwenye kazi, kwa hiyo mara nyingi mimi na yeye huwa tunakutanishwa na kazi, ila hajawahi kuwa mshikaji wangu uko wapi nakuja sio, hajawahi kuwa.
True that. Oi, ni time ya kudondoka na short break right now mezani. Tukirudi mjengoni, we still have so much more to tell you, na itakuwa ni time ya CHEMBA.
Yeah.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Wakati time yetu imeanza mpaka right now. Na hii ni time ya kukupa habari njema tu kwa yule mwenye matatizo ya macho. Alright?
Hivi mi hii ni mara yangu ya kwanza kusikia. Unajua kuna pressure ya macho, pressure ya jicho. Kwa hiyo nikisema jamani guys na pressure, na mimi niuliza ya nini? Nitaambia ya jicho babu. Kuna upimaji wa pressure ya jicho ambao huwa unaendelea every time every year, na hii inakuwa inafanyika Januari ya mwisho, Jumapili ya Januari ya mwisho ya kila mwaka, na hii inatolewa kutoka kwenye hospitali ya International Eye Hospital. Inatangazia umma kwamba itakuwa inatoa hiyo huduma bure kabisa, na kuanzia ni saa 3 asubuhi hadi saa 4 mchana, na wanapatikana jijini Dar es Salaam, New Bagamoyo Road, karibu na stendi ya mabasi ya Victoria. Pia wanapokea kadi za NHIF. Fanya kufika pale kwa sababu ugonjwa wa pressure ya jicho usipouzingatia unaweza ukapata ugonjwa ambao unaitwa glaucoma, ambao kwa Kiswahili ni unaitwa pressure ya macho, yani unakuwa unasababishwa na pressure ya macho. So jaribu kufika pale kwa ajili ya kupima tu na ni bure. So why not kufika pale kwa ajili ya kupima macho yako kwa wale ambao wana tatizo ya macho, na kama unahisi labda unasumbuliwa na jicho, fika pale kwa ajili ya kujua hali ya afya ya jicho lako. Yes.
Yes, Jumapili ya mwisho ya Januari, eh?
So sikukuu yako ndio kuanzia saa 3 mpaka saa 4.
True that, true that.
So sikukuu yako uli celebrate vipi? Msodoki.
Eh?
Sikukuu yako
Eh.
Alienda nyumbani.
uli celebrate vipi?
Sikukuu yangu nilitembea kidogo kwa familia, si unajua.
True that.
Aww.
Easy like that. Oh, shukrani sana tena kwake Msodoki kwa kuweza kufika studio kwa siku ya leo on time.
So cute.
Zaidi kama sisi tuna sign out, tunasema bye bye.
Two on time.
Tukutane kesho, lakini pia kesho tukikupa ratiba sio mbaya. Wasanii ambao wataweza kufika studio kesho kwa ajili ya kufanya nao interview si mwingine bali ni Easy like that. Play it.
Combination Sounds.